Yaani lazima pawe pamebadilika katika nchi karibu zote za Afrika. Lakini Mheshimiwa Mpango, huu ni mwaka wa 6. Hongera sana, hongera sana. Profesa Kabudi atafuatiwa na Mheshimiwa Lukuvi.
Mheshimiwa Spika, nami kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuturuzuku uhai na kutuwezesha leo kukutana katika bunge hili tukufu. Leo ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Chukue fursa hii kwanza kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo katika kipindi hiki toka tupate msiba ameliongoza taifa letu kwa umakini, kwa utulivu wa hali ya juu sana na kuweza kutuvusha katika kipindi ambacho wengi walikuwa na wasiwasi na hofu. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Na leo tumpongeze sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea jina la mtu ambaye hakika anastahili kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Philip Isdor Mpango. Mimi binafsi leo umeacha kuwa pacha wangu, wewe sasa ni makamu wa rais. Kwa kauli hii, mimi na wewe watoto wa Salome, sasa ukuta umewekwa, kimo chako kimepanda, na kimo chako kimepanda kama ulivyosema wewe mwenyewe. Mambo haya hupanga Mungu, na Mungu akiyapanga hutimia. Kwa hiyo nimpongeze sana na nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukuteua wewe kuwa msaidizi wake. Philip Isdor Mpango, unazo sifa zote. Ulifiwa na baba yako ukiwa mtoto mdogo, ukatunzwa na mama yako, na watoto waliotunzwa na mama yao zao baba zao wakiwa hawapo, Mungu huwapandisha hapo. Mungu huwaona mayatima na wadhaifu na kuwapandisha katika viti vya wafalme. Zaburi ya 113. Mungu huwatoa watu jaani na kuwapandisha na kuwaketisha katika viti vya wafalme. Hiyo ndiyo sala ya Hana katika Biblia, na hiyo ndiyo ilikuwa sala ya mama yako aliyekutunza yeye peke yako wakati baba yako alipokufa. Na ndiyo maana naamini Mungu amemwangaza mama mwingine, Samia Suluhu Hassan, kukuteua wewe kuwa makamu wa rais. Lakini niwaambie Watanzania wenzangu, Philip Mpango amejaliwa unyenyekevu usiokuwa wa kawaida. Philip Mpango amejaliwa upole lakini uthabiti. Philip Mpango amejaliwa kauli ambayo haibadiliki. Na kama kuna mtu ameyaishi maisha ya Zaburi ya 15 ya rafiki wa Mungu, ni Philip Isdor Mpango. Lakini pia taifa hili limemwandaa vizuri toka wakati wa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na sasa. Kwa tuna makamu wa rais ambaye tukimpitisha na tumpitishe sote, tayari ana uzoefu wa nafasi mbalimbali Katika uongozi wa nchi yetu, ikiwa ni pamoja na wizara ngumu ya fedha na mipango katika kipindi hiki ambacho tumefanya mambo makubwa.